بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، أشهد أن عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Tunaendelea na darasa yetu au daura yetu ambayo tulianza jana, Risalatul Hijab ya Sheikh Muhammad bin Saleh Al-Uthaymeen rahimahullah ta'ala. Jana tulisoma mukaddima, kadhalika tukasoma adilla katika Qur'an zinazoonyesha uwajibu wa mwanamke kuhifadhi uso wake. Tukasoma aya nambari 31 katika surati An-Nur, alafu tukatoa ujuhu za kuzifanyia istidlal. Tukaenda katika wajhu ya kwanza, tukasoma wajhu ya pili, tukasoma wajhu ya tatu, tukasoma wajhu ya nne, ambayo leo tunaendelea na wajhu ya tano katika aya hiyo hiyo nambari 31 ya sura An-Nur. Qauluhu ta'ala, kauli yake Allah tabaraka wa ta'ala pale aliposema, wala yadribna biarjulihinna, wala wanawake wasipige miguu yao, wasijipige kwa kutumia miguu yao. Liyulama, kikaja kikajulikana, ma yukhfina, vile ambavyo vimefichikana, min zinatihinna, katika mapambo yao. Wanawake wanapotembea watembee taratibu, ili vile ambavyo wamevificha katika miili yao visije vikatoa sauti vikawatamanisha wale ambao ni wagonjwa wa shahawa. Wala yadhribna biarjulihinna, wala wanawake wasipige kwa miguu yao wakati wa kutembea kwao. Liyulama, ikawa ni sababu ya kujulikana, ma yale ambayo yukhfina min zinatihinna, yamefichikana katika mapambo yao. Ma yukhfina min zinatihinna, yale ambayo yamefichikana katika mapambo yao. Naam, yani maana yake la tadribu almar'atu birijliha, asipige mwanamke kwa miguu yake, asigonge mwanamke kwa miguu yake. Fayulama, ikawa ni sababu ya kujulikana, ma yale ambayo tukhfihi, yamejificha, minal khalakhil. Minal khalakhil, nini khalakhil? Khalakhil maana yake ni hilyatun min fidda, ni pambo la fedha, au nahwiha, Au mfano wake, taj'alu almar'atu fi rijliha, ambacho mwanamke anakiweka katika mguu wake. Kwa tutaita nini hapo? Ha? Kikuku, sio? Naam. Kwa hiyo ni alkhalakhil. Kwa fayulama, ikawa ni sababu ya kujulikana ma tukhfihi, yale ambayo yamefichikana, min alkhalakhil, katika vikuku, wa nahwiha, na mfano wake, mimma tatahalla bihi rajul, katika yale mambo ambayo mwanamke hujipamba kwa mambo hayo kumpambia mwanamme. Fa idha kanat almar'atu, basi itakapokuwa mwanamke manhiyatan, amegombezwa, ani dharbi bil arjuli, kugonga miguu yake, khaufan, kwa hali ya kuogopea, min iftitani rajul, kumfitini mwanamme, bima yasma'u min sauti khalkhaliha, kwa kile ambacho anaweza akasikia katika sauti ya vikuku vyake, wa nahwiha na mfano wake. Fakaifa bikashfi alwajhi, vipi kuhusiana na kukashifu uso? Ikiwa mwanamke amekatazwa ile sauti ya mapambo yake, yani atembee kidogo kidogo, asitembee kwa haraka, sauti ya mapambo yake yakaja yakasikilikana, yakija yakisikilikana yatakuja kumpumbaza yule ambaye ana maradhi. Swala jiulize wewe mwenyewe, sauti ya mapambo katika mwili na uso, upi una fitna? Sauti ya mapambo ambayo amevaa mwanamke na uso, kipi ambacho kina fitna? Hii sheria itakuwa ni ya ajabu kweli, kwamba uso una fitna kubwa, lakini sheria ije igombeze na kukataza milio ya mapambo, milio ya vikuku, halafu ije iruhusu uso kukaa wazi. Jambo hili litakuwa ni gumu kweli katika sheria. Yani la tadribu almar'atu birijliha, asipige asigonge mwanamke kwa miguu yake. Fayulama, ikawa ni sababu ya kujulikana, ma tukhfihi min alkhalakhil, yale yaliyofichikana katika vikuku, wa nahwiha, na mfano wake, mimma tatahalla bihi arrajul, katika yale ambayo anajipamba mwanamume, anajipamba mwanamke, bihi, kwa mapambo hayo, lirajul, kwa sababu ya mwanamume. Fa idha kanat almar'atu, basi itakapokuwa mwanamke manhiyatan, amegombezwa, amekatazwa, ani dharbi bil arjul, kuipiga kuigonga miguu yake, khaufan min iftitani rajul, kwa kuogopea kumfitini mwanamme, bima yasma'u, kwa kile ambacho anaweza kukisikia mwanamume, min sauti khalkhaliha, katika sauti ya vikuku vya mwanamke, wanahwiha wanahwihi, na mfano mapambo hayo. Fakaifa bikashfi alwajhi, vipi katika jambo la kukashifu utupu? Fa ayyuhuma a'zamu fitna, basi ipi fitna yake ni kubwa? Fa ayyuhuma, ipi katika vitu viwili hivyo, a'zamu fitna, fitna yake ni kubwa, an yasma'a ar-rajul, kusikia mtu, khalkhalan, khalkhalan, kusikia khalkhal, kusikia. Naam. Fa ayyuhuma a'zamu fitna, basi ni ipi fitna iliyokuwa kubwa? An yasma'a ar-rajulu, kusikia mwanamume, khalkhalan, ile milio ya mapambo yake ya vikuku, biqadami mraa, katika mguu wa mwanamke, la yadri mahi, mwanamume ambaye la yadri mahi, wala hajui kitu gani cha kinacholia. Wa ma hiya jamaluha, wala ma hiya jamaluha, uzuri wake ni upi hajui. La yadri ashaba, hajui mwanamke mwenyewe, je ni kijana? Ashabatun hi, je ni kijana ama ajuz, au ni kizee au ni mtu mzima. Wala yadri, wala hajui ashwaha, ni mbaya, ashwaha hiya, je ni mbaya huyo mwanamke, am hasna, au ni mzuri. Ayuhuma a'dhamu fitna, basi ipi ina fitna kubwa? Hadha, itakuwa fitna kubwa ni hii ya kulia, kusikia sauti ya mapambo, au an yandhura ila wajhin safir, au kuangalia uso wa mtu aliyeko wazi, jamil, aliyekuwa mzuri, mumtaliun, Uso ambao umejaza, shababan, ambaye ni kijana, wa nadhara, ni mwenye kumeremeta, wa husnan, ni mzuri, wa jamalan wa tajmila, bima yajlibu alfitna, kwa kile ambacho kinapelekea fitna, wa yad'u ila an-nadhar ilaiha, na kulingania katika kumtazama. Fa ayyuhuma a'zamu fitna, barakallahu fik. Fa ayyuhuma a'zamu fitna, basi ipi katika vitu viwili hivyo ni fitna? An yasmaa ar-rajulu, kusikia mtu, khalkhalan, ile milio ya vikuku, biqadami mraa, katika mguu wa mwanamke, la yadri, mwanamme huyu akawa hajui, mahi, mwanamke wenyewe ni nani? Asha, Fatuma, Hadija, sawa, ni nani huyu? La yadri mahi wa ma jamaluha, na uzuri wake ukoje? Pamekatazwa hapo, mwanamke mwenyewe humjui, wa mahi ya jamalu, uzuri wake hujui, lakini kakatazwa asitembee kwa haraka, akapiga miguu yake, ikaja ikasikilikana milio ya nini? Ya mapambo yake. La yadri ashabatuni, huyu mwanamme hajui, huyu ambaye mnasikia mapambo yake, ashabatun hi, ye ni kijana ama ajuzu au ni kizee, hajui, lakini kagombezwa. Wala yadri, wala hajui, ashwaha, ye mwanamke wenyewe ni mbaya, ashwaha hiya, mwanamke wenyewe ni mbaya, am hasuna, au ni mzuri, hajui, kagombezwa huyo. Am hasuna, ayuhuma a'dhamu fitna. Swala tunaulizana sasa, ayuhuma, ni lipi katika viwili hivi, a'dhamu fitna, fitna yake ni kubwa. Hadha, fitna yake kubwa ni hii tunayoiona hapa, au an yandhura ila wajhin safir, au kuangalia uso ulioko wazi, au an yandhura, au kuangalia ila wajhin safir, uso wa mwanamke, uso ambao uko wazi, jamil, uso wenyewe ni mzuri, mumtali, sawa, ambao umejaza, shababan, tena ni kijana, wa nadhara, ni mwenye kumeremeta, wa hasanan wa jamala, mzuri tena mzuri, wa tajmila, ambaye amepambwa, sawa. Bima yaljilibu fitna, kwa yale ambayo yanapelekea fitna, bima yajlibu fitna, amepambwa kwa yale ambayo yanapelekea fitna, wa yad'u ila nadhar ilaiha, na kulingania na kuita kumtazama. Yani yeye mwenyewe mwanamke, yani yeye mwenyewe inakwambia saa nitazame. Ndio anasema mwanamke tukbilu bisuwari shaitan wa tudbiru bisuwari shaitan. Ndio mwanamke tukbilu bisuwari shaitan, ukimwangalia mbele kuna sura ya shaitani, wa tudbiru bisuwari shaitan, nyuma ukimwangalia sura ya shaitani. Maamuzi ni nini? Ughdhub basarak, inamisha macho yako, huna salama. Ukimwangalia mbele huna salama, ukimwangalia nyuma huna salama. Mwanamke utakapomwelekea katika sura yote ni katika sura ya maumbile yake, ameumbwa na fitna. Kwa hiyo wayad'u ila an-nadhari ilayhi, na kulingania na kuita. Hii kuita hapa sio kuita kwa njia ya al-kalam, hali wenyewe tu, kwa sababu una moyo na moyo wenyewe ni wenye kutamani, basi ukimuona tu basi lazima utapeleka jicho lako mara ya pili, sawa. Inna kulla insani lahu irba, hakika ya kila mwanadamu ambaye lahu irba, ambaye ana haja ya wanawake, hajatul linisa, mtu ambaye ana haja irba, kule tumambo vipi? Ghairu ulil irba, hatumzungumzi ghairu ulil irba hapa, tunawazungumza ulul irba, wale ambao wana haja, wana matamanio fi nisa. La ya'lam, basi anajua vizuri yeye, ayal fitnataini a'zam, ipi katika fitna mbili ni kubwa, wa ahaqu bisatri wal ikhfa, na ina haki ya kustiriwa na kufichwa. Baina ya sauti ya vikuku na uso wa mwanamke, upi katika vitu viwili hivi, kipi kina haki zaidi ya kufichwa? Ni uso wa mwanamke. Kwa wala yadhribna biarjulihinna, wala wanawake wasigonge kwa miguu yao, liyulama, ikawa ni sababu ya kujulikana, ma yale ambayo yukhfina min zinatihinna, yaliyofichikana katika mapambo yao. Wajhul istidlal ya tano tayari. Naam, ad-dalilu thani, dalili ya pili. Tumemaliza katika dalili ya kwanza katika aya nambari 31 katika suratu Katika Suratul Nur. Naam. Jana niliahidi au nisaihinna, si ndio? Tukasema tutakuja tutaiona mbele au nisaihinna. Ikhtalafa almufassiruna fiha, wametofautiana wafasiri katika au nisaihinna, kwamba mwanamke au nisaihinna mapambo adhihirishe, au katika wanawake wao. Wanawake hawa ni katika jinsi, hapa tunazungumzia jinsi, mwanamke yoyote adhihirishe mapambo yake, amdhihirishie, au wanawake hawa minal mu'minat au minal mu'minat. Kwa ikhtalafa almufassiruna fiha, faminhum man qala, wapo waliosema innal idafa linnawi, kwamba idafa hapa linnawi, wa minhum man qala innal idafa liljins. Tukisema innal idafa linnawi, idafa hii ni ya an-naw, hii nisaihinna, hii ni idafa. Idafa gani hii? Ya an-naw au ya aljins? Tukisema ya aljins, maana yake ni mwanamke yoyote amuonyeshe mapambo yake. Tukisema an-naw, maana yake ni aina fulani ya wanawake. Wapi? Qul lilmu'minat wa qul lilmu'minat, waambie wanawake. Je, wanawake waliokuwa ni waumini au jinsia ya wanawake? Alladhina qalu, wale ambao wamesema innal idafata lin-naw, kwamba idafa iliyokuja hapa lin-naw, qalu al-murad bihi nisaihinna ay al-mu'minat, kwa mwanamke adhihirishe mapambo yake kwa mwanamke, kwa muumini mwenzake. Muumini adhihirishe mapambo yake kwa muumini mwenzake. Kwa waliosema lin-naw. Naam, kwa sababu Allah amesema wa qul lilmu'minat, falmuradu binisaihinna, makusudio ya nisaihinna ma kana min nau'ihinna, wale ambao watakuwa katika aina yao. Falidafatu min babi idafati shay'i ila nau'ihi, ni idhafa ya kukiegemeza kitu katika aina yake, ambao nisaul mu'minat, nisaul mu'minat. Kwa aliposema nisaihinna, maana nisaul mu'minat. Wa ba'dhum qala, baadhi yao wakasema min babi idafati aljins, hapa ni idafatu aljins, annahu udhifa an-nisaa ilayhinna, imeegemezwa an-nisaa katika neno ilayhinna bi'tibari aljinsi, kwa kuzingatia jinsi, au an-nisaa allati min jinsihinna, yani nisaa, yani an-nisaa. Fa'ala al-qawl al-awwal, kwa kauli ya mwanzo al-idafa lin-naw. Tukichukua kauli ya mwanzo, la yajuzu lilmar'ati almuslima, haijuzu kwa mwanamke wa Kiislamu an tubdiya zinataha lilkafira, kudhihirisha mapambo yake kwa kafiri, liannaha laysat min naw'iha, kwa sababu sio katika aina yake. Wa liannaha fil haqiqa alkafira ghairu mu'tamana, mwanamke kafiri sio mwenye kuaminiwa. Qad tughazzi biha alfusaq, huenda akenda akawapa nguvu watu waovu, akawapa nguvu watu waovu. Walkufar idha ra'ata tatajammal, bwana fulani ana maumbile fulani, fulani nywele zake ziko kadha, fulani muundi wake uko kadha, akazitoa kama illa tuliyoitoa kwa nani jana? Kwa nani? Kwa ammi na nani? Ammi na mjomba. Sawa eh? Naam. Wal qawlu thani anna al-murad bi nisaihinna al-jins, an-nisa'u allati min jinsihinna. Naam. Kwa wao sasa inajuzu kudhihirisha kwa wanawake wote. Naam. Lakini alhasil ni aljins. Sawa? Wallahu a'lam. Naam. Lakini patakapoogopewa hayo madhara, basi mwanamke asidhihirishe mapambo yake kwa aliyekuwa kafiri. Sawa jamani? Tayeb. Naam. Ad-dalilu thani, dalili ya pili sasa, qauluhu ta'ala, kauli yake Allah, wal qawa'id minan nisa'i, na vikongwe katika wanawake. Alqawaid, wale waliokuwa ni vikongwe, watu wazima, hawana tena la ujambo. Walqawaid, na wale vikongwe, minan nisa'i, katika wanawake, allati, vikongwe ambao la yarjuna nikahan, hawataraji tena wao kunini? Kuolewa. Hakuna mwanamume ambaye anashughulishwa na wao atakapojiona kwamba yeye amefikia katika hali hiyo. Hakuna mwanamume ambaye anapaparika roho yake kwake yeye, basi watu hawa falaisa alaihinna junahun, Hakuna ubaya kwa wao, an yadhana thiyabahunna, kupunguza nguo zao, kuvua nguo zao, kuweka pembeni nguo zao, ghaira mutabarrijatin bizina, sharti hilo kama kule tuliposema nani, au tabiina ghairi ulil irba, na hapa vizee wenyewe ghaira mutabarrijatin bizina, wasiwe ni katika mudhihirat. Mutabarrijat, Ibn Uthaymeen anasema mudhihirat, wasiwe ni wenye kudhihirisha mapambo yao. Naam, wa an yastafifna khairun lahunna, ikiwa watajizuilia wasivue, wasipunguze nguo zao, wabaki na nguo zao vile vile, khairun lahunna, basi jambo hilo ni bora kwa wao. Wallahu samiun alim, Allah ni msikivu na Allah kadhalika ni mjuzi. Walqawaidu minan nisa, na wanawake ambao ni vizee, ai qaadna anil haidhi, ni wanawake ambao wameshakaa kitako katika jambo la hedhi, hedhi hawapati tena wao, walwalad, na kuzaa hawazai tena, likibarihinna, kwa sababu ya nini? Utu uzima wao, kwa uzee wao. Allati la yarjuna nikaha, lidhalika, kwa sababu hiyo, falaisa alayhinna junahun an yadhana thiyabahunna, hakuna ubaya kwa wao kuweka kuvua nguo zao. Ibn Uthaymeen anasema min aljalbab, kuvua katika jalbab, warida, na ile nguo ile ya juu ile, sawa, fawqa alkhimar, lakini ghaira mutabarrijatin ghaira mudhhiratin, wasiwe ni wenye kudhihirisha bizina, mapambo. Mapambo yapi? Khafia, yale ambayo ni ya siri, kama vile vikuku, kama vile vidani, kama vile hawa. Sasa wewe mtu mzima vya nini hivi? Utakushughulisha watu eh? Mtu mzima wewe vya nini? Na ndo ahlul ilmi asema hivi, likulli saqita, likulli saqita laqita, kila kilichodondoka ni chenye kukokotwa. Kama wao ni vizee, basi kuna vizee wenzi wao wanawahitaji. Likulli saqita laqita, kila ambacho kwamba kimedondoka basi kina muokotaji. Kwako wewe mbaya, lakini kwa mwenzako inaonekana ni lulu. Sawa eh? Naam. Kwa hiyo huyo mwanamke kizee ambaye yeye hakuna kwake yeye, hedhi imekatika kwake yeye, hakuna uzazi tena kwake yeye, yeye ni mtu mzima, aache jambo la kujipamba, aweko vile vile Bi Fatuma kama Bi Fatuma, asijiongeze kwa lugha ya Kiswahili. Nafahamiana jamani? Naam. Naam. Kwa walqawaidu minan nisa, na vikongwe katika wanawake, allati, ambao la yarjuna nikaha, hawaitaraji tena ndoa wao, la yarjuna nikaha, hawataraji tena wao kuolewa. Falaisa alaihinna junahun, hakuna ubaya kwa wao, an yadhana thiyabahunna, kuweka nguo zao, kuvua, kupunguza nguo zao watu hawa. Naam, lakini kwa sharti sharti yenyewe ni ipi? Ghaira mutabarrijatin bizina, wasiwe ni wenye kudhihirisha mapambo yao. Mapambo yao tumeeleza minal kwa an yadhana thiyabahunna min aljalbab, jalbabu anaweza kaleka pembeni, warida ile nguo ya juu, walqana fawqa alkhimar, lakini ghaira mutabarrijatin ghaira mudhihirat, wasiwe wao ni wenye kudhihirisha mudhihirat bizinatin khafiya, mapambo yaliyojificha kakilada, kama vile mkufu wa khalkhal na vikuku. Sawa. Sasa mtu mzima wewe, haya ya nini? Kaa hivyo hivyo, binani binani hivyo hivyo. Wa an yastafifna, na lau kama watajizuia, bi alla yadhaha, kwamba bi alla yadhana, kwamba nguo zao wasizivue. Basi kama watabaki na nguo zao hivyo hivyo, khairul lahunna, jambo hilo litakuwa ni bora kwa wao. Maanake si lazima kuwa kizee alafu upunguze nini? Upunguze nguo. Wallahu sami'un, Allah ni msikivu. Allahu sami'un liqaulikum, Allah anasikia kauli zenu kweli kweli. Alimun bima fi qulubikum, Allah anayajua yaliyomo katika mioyo yenu. Naam, naam. Kwa tunapozungumza alqawaid anil haidhi wal walad, wale ambao wameshakaa kitako, wameshasita katika jambo la hedhi na kuzaa, kwa allati la yalidna, wale ambao hawazai tena, Wala yahudna likibarihinna, wala hawapati hedhi kwa utu uzima wao. Waqila alqawaid almulazimati lilbuyuti likibarihinna, wale ambao almulazimati lilbuyut, wale ambao wanajilazimisha katika nyumba kwa sababu ya utu uzima wao. Liannahunna la yakhrujna min alajz, kwa sababu wao hawawezi tena kutoka kwa sababu ya kushindwa, wadhaifi na kuwa na udhaifu. Fahunna qawaid, wao tayari wameshakaa kitako, wao wameshakaa kitako. Naam. La yarjuna nikaha. Nini maana la yarjuna nikaha? Maana yake la yatma'na fihi, tayari hawa hawatamani tena. Wadhalika likibarihinna, kwa sababu ya utu uzima wao. Liannahunna yarjuna anna ahadan yatazawwajahunna liannahunna ajaiz ma bihinna bihaja. Sawa, eh? Kwa sababu hakuna tena hawataraji mtu yoyote, kwa sababu bwana leo huyu atakuja kunitaka mimi huyu. Ni mtu tu, ukimwona popote basi ni mama tu, basi ni mama tu au bibi. Naam, hii ni dalili ya pili, dalili ya pili kwa wajhu dalala. Sasa hiyo ni aya, lakini kuna wajhu dalala. Jamani, unapostadili na hadithi unahitaji vitu vingapi? Vitu viwili. Ya mwanzo ni nini? Sihhatul hadith. Sihhatul hadith, hii hadithi ni sahihi. Ukishaijua kwamba hadithi naam ni sahihi, ni jambo moja. Unaenda katika jambo la pili, ni nini? Wajhul istidlal. Sawa, hadithi sahihi, lakini hadithi hii umeitumia sehemu yake. Hii hadithi hatukatai, ni hadithi sahihi, lakini ulimoitumia ni sehemu yake. Lakini kwenye Qur'an, kwenye Qur'ani kukubalika kwake ni mutawatir, kwa maana hatuhitaji nini? Sihhatul Qur'an. Tunachoangalia sisi ni kitu kimoja tu, ni nini? Wajhu dalala. Unaweza ukaizungumza aya lakini ikawa sio katika sehemu yake. Wala tansau alfadla bainakum, Allah anasema wala msisahau fadhila mlizofanyiana baina yenu. Unaona sasa, vipi baba yangu mimi leo kashakufa nisimfanyie 40, wakati wala tansau alfadla bainakum, wakati ile dalili ya hii kweli ni Qur'an, lakini sehemu uliyoitumia sio. Tayib, tafahamiana kwa wajhu dalala min hadhihi al-ayati al-karima, sura ya kuitolea hoja, kuitolea dalili aya hii tukufu, anna Allah ta'ala, kwamba Allah tabaraka wa taala nafal janaha, Allah nafal junah, amekataa ubaya. Nafal junah, amekataa ubaya. Nini maana ubaya? Wa huwa al-ithmu, nayo ni dhambi. Anil qawaidi, kwa vikongwe. Nani vikongwe? Wa hunna al-awajiz, ni vile vizee. Allati, ambao la yarjuna nikaha, hawatarajii tena wao jambo la ndoa. Liadami raghabati rijali, kwa kutopendezeshwa tena na wanaume. Liadami raghabati rijali, kwa kutofurahishwa tena wanaume. Bihinna, kwa wao. Likibari sinnihinna, kwa utu uzima wao. Nafallahu ljunah, Allah amekataza ubaya kwa wao. An hadhihi alajaiz, kwa hawa vizee. Fi wad'i thiyabihinna, katika kuvua nguo zao, katika kupunguza nguo zao. Bisharti, lakini kwa sharti alla yakuna alghardhu min dhalik, isiwe lengo la kupunguza nguo zao atabarruju bizina, atabarruju bizina ghaira mutabarrijati bizina mudhhirati, wasiwe ni wenye kudhihirisha mapambo, kwamba mwanamke huyu kasharuhusiwa yeye apunguze nguo, kapunguza nguo, lakini ukimwangalia mguuni ana kikuku, ukimwangalia shingoni ana kidani, ukimwangalia mkononi kuna bangili, ukimwangalia vidoleni kuna pete. Hataki hivi, sivyo. Likulli saqita laqita, kila kenye kudondoka kina nani? Kina mwokotaji wake. Wewe ukisema wa nini, wenzako wanasema tampata lini? Kwa likulli saqita laqita Allah. Naam, naam. Wa min almalumi bilbadaha, na chenye kujulikana kwa wazi kabisa. Wa min almalumi bilbadaha, chenye kujulikana kwa uwazi. Nini maana albadaha? Albadaha maana yake ni awwal kulli shay, kinachojulikana mwanzoni, au wuduhu alafkar, kwa fikra za wazi kabisa. Kwa min almalumi bilbadaha, chenye kujulikana wazi wazi, annahu laysa almuradu bilwad'i thiyabi, laysa almurad, sio makusudio, biwad'i thiyabi, ya kupunguza nguo, an yabqina ariyati, kwamba hao wanawake wabaki utupu kama walivyozaliwa.
Sote tunajua hivi. Kwa hii yani Qur'an iliposema falaisa alayhinna junahun an yad'ana thiyabahunna, nani utamsikia kwamba unaona vizee wameambiwa wabakie utupu kama walivyozaliwa? Wa minal ma'lumi bil badaha, kujulikana kwa uwazi annahu laysa almurad, kwamba sio makusudio biwad'i thiyab, ya kupunguza nguo, an yabqina ariyati, kubakia wanawake hawa utupu. Wa innamal muradu, lakini makusudio wad'u thiyabi allati, ni kuweka nguo, kupunguza nguo ambako takunu fawqa ad-dar', nguo ambayo ipo chini ya nini? Jamani, hizi nguo ziko, kuna nguo ambayo kwamba ni ad-dar' na nini na nguo ya chini na ya izar, sawa, barakallahu fik. Kwa izar, nguo ya chini na nguo ya juu. Sasa kuna nguo iko juu ya nguo ya juu, kuna nguo iko juu ya nguo ya juu. Manake hii ya juu ni ad-dar, hii kwa kavaa buibui lake au kavaa buibui lake, lakini hili buibui limekuja katika nini? Katika kanzu aliyoivaa ndani. Kwa maana yake kinachokusudiwa hili buibui kama utalivua ukabakia na hiyo kanzu, ndiyo makusudio yake, sawa. Kwa hiyo wal min al-ma'lumi bil badaa, kinachojulikana kwa uwazi annahu, ya kwamba laysa al-murad bi wad'i thiyab, makusudio ya kupunguza nguo ayabqina ariyati, kwamba ni kubakia utupu. Haya sio makusudio. Wa innamal muradu, lakini makusudio wad'u thiyabi allati, kupunguza nguo ambazo takunu fawqa ad-dar', nguo ambayo ipo juu ya nguo ya juu, nguo ambayo iko juu ya nguo ya juu, wa nahwihi mimma la yasturu, katika kile ambacho nguo ambayo haistiri ma yudhiru ghaliba, kile ambacho kinadhihiri kwa wingi, kwa kalwajhi wal kaffaini, kama vile uso na viganja viwili. Fathiyabu almadhkura, basi nguo iliyotajwa, almurakhas, iliyoruhusiwa, lihadhihi alajaiz, kwa hawa vikongwe, fi wad'iha, katika kuzipunguza kwake, hiya thiyabu sabiqa, ni nguo iliyotangulia, allati tasturu, ambayo inastiri nguo hiyo, jamii albadan, inastiri mwili, inastiri mwili wote. Ni nguo ile ya mwanzo ile, chekumbuka ile nguo ile ambayo mtu anaruhusiwa kutoka nayo. Kwa hiyo yeye akishakuwa kikongwe, basi ile nguo ya kutoka nayo ndio anatakiwa aipunguze, atabakia na nguo nyingine, atabakia na nguo nyingine. Wa takhsisul hukm bihaula'i alajaiz. Sasa wajhu istidlali bado, wa takhsisul hukm, na kuihusisha hukumu, bihaula'i alajaiz, kwa hawa vikongwe, dalilun ala anna ash-shawaba, ni dalili ya kwamba vijana, allati, vijana ambao yarjuna nikaha, wanaitarajia ndoa, yukhalifu yukhalif yukhalifnahunna, yukhalifnahunna, bas sawa, yukhalifna hunna kwa nuni niswa. Kwa hiyo anna shawaba, kwamba wale vijana allati ambao yarjuna nikaha, wanatarajia kundoa, yukhalifnahunna fil hukm, wao watatofautiana na vizee katika nini? Katika hukumu. Walau kana alhukmu shamila liljamii, na lau kama hukumu ingalikuwa inaenea kwa wote, vikongwe na vijana, fi jawazi wad'i thiyabi, katika kujuzu kupunguza nguo, wa lubsi dar'in wa nahwihi, na kuvaa tu ile nguo ya juu na mfano wake, lam yakun litakhsisi alqawaid faida, kusingalikuwa kuhusishwa vizee kuna faida yoyote. Hapo vizee walipoambiwa wao wapunguze nguo, ikiwa kupunguza nguo kumekuja kwa vizee, ni dalili ya wazi kwamba wasiokuwa vizee wasipunguze nini? Wasipunguze nguo. Tunafahamiana? Wa min almalumi bilbadaha, na chenye kujulikana kwa uwazi, annahu laysa almuradu biwad'i thiyabi, kwamba sio makusudio ya kupunguza nguo, ayabqina ariyatin, kubakia utupu. Wa innamal muradu, lakini makusudio wad'u thiyabi, ni kupunguza nguo, allati, nguo ambazo takunu fawqa ad-dir'a, Ambayo kwamba inakuwa juu ya nguo ya juu, wa nahwi, na mfano wake, mimma la yasturu, katika nguo ambayo haistiri, ma yudhiru ghaliba, kile ambacho hakidhihiri mara nyingi, kalwajhi walkaffaini, kama vile uso na viganja viwili. Naam. Fathiyabu almadhkura, nguo iliyotajwa, almurakhas, iliyoruhusiwa, lihadhihi alajaiz, kwa hawa vizee, fi wad'iha, katika kuipunguza, hiya thiyabi sabiqa, ni ile nguo iliyotangulia, allati, nguo ambayo tasturu jamia albadan, inastiri mwili wote. Ipi? Lile buibui, ile shungi, ile nikabu, ile hizi ndizo alizoambiwa fanye nini? Apunguze. Hizi ndizo alizoambiwa apunguze. Ina maana akipunguza hizo atakuwa ana nguo nyingine, nguo zile ambazo wala yubidina zinatahunna illa libuulatihinna, nguo zile tusikumbuka zile, basi walqawaid minan nisa, na wao wataruhusiwa kupunguza. Sawa eh? Wa takhsisu alhukm bihaulai alajaiz, kuhusishwa hukumu kwa hawa vizee, dalilun, ni dalili ala anna shawaba, kwamba vijana allati, ambao yarjuna nikaha, wanatarajia ndoa, yukhalifunahunna fil hukm, wanatofautiana katika hukmu. Walau kana alhukmu shamila, lau kama ingalikuwa hukmu ni yenye kuenea, liljamii, kwa vijana na vizee, fi jawazi wad'i thiyabi, katika kujuzu kupunguza nguo, walubsi dar'in, na kuvaa nguo ya juu na wanahwi, na mfano wake, lam yakun litakhsis alqawaid faida, ungalikuwa hakuna kuhusishwa vizee faida yoyote. Lakini vizee wameambiwa fanya nini wao? Wapunguze nguo. Vizee kuambiwa wapunguze nguo ni dalili ya kwamba vijana wasipunguze nini? Wasipunguze nguo. Tayib jamani, eh? Naam. Naam. Wa fi qawlihi, na kauli yake Allah aliyosema, ghaira mutabarrijatin bizina, ay ghaira mudhihirat, hawasiwe ni wenye kudhihirisha mapambo. Dalilun akhar, ni dalili nyingine, ala wujubi alhijabi, ala shababa, juu ya uwajibu wa kuvaa hijabu kwa vijana, allati tarju nikah, kijana ambaye anatarajia ndoa, lianna alghaliba alaiha, kwa sababu mara nyingi kwake yeye, idha kashafat wajhaha, atakapoweka wazi uso wake, lianna alghaliba alaiha, kwa sababu mara nyingi kwake yeye, idha kashafat, atakapoweka wazi wajhaha, uso wake, anturida tabarruj, ni kukusudia nini? Kukusudia nini? Ni kudhihirisha. Anturida tabarruj, ni kukusudia kudhihirisha bizina, wa idhari jamaliha, na kudhihirisha uzuri wake, wa tatallu'i rijali laha, na kuwaonyesha wanaume, wa madhihim iyaha, na kutaka kusifiwa yeye na wanaume, wa madhihim iyaha, na sifa zao wanaume kwake yeye, wa nahwi dhalik, na mfano wa hizo, wa man siwa hadhihi, na wasiokuwa hivi, wale ambao wanadhihirisha mapambo yao, wana nyuso zao katika wanawake, wakawa hawana tabia hii, ni nadira. Ni nini hiyo? Ni nadra. Wa nadira la hukma la. Neno jambo la nadra katika sheria halina hukumu. Kaida hii mpaka mwizi anaijua. Sasa mwizi akiiba anasema